Muda wangu umekwisha, lakini huyu sio meneja, huyu ni afisa habari. Meneja ni mimi.
Bila shaka mtazamaji, ni kukumbushe kwamba miamba hii inakwenda kukutana kesho kwa mara 34 tangu mwaka 2008 Azam FC ilipopanda rasmi daraja na kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wamekutana mara 33, lakini takwimu zinatuonyesha kwamba Simba imepata ushindi mara 13, ilhali mara 12 wakitoka sare, Azam ikishinda mara 8. Zaka, maandalizi yenu yakoje? Na umemsikia Ahmed hapa kijinasi.
Ya jamani, habari zenu ndugu waandishi. Nimemsikia Ahmed akisema hapa kama ulivyosema Ngula, na ametoa salamu hapa kwa viongozi wetu. Labda na mimi nimpe salamu kwa viongozi wao kwamba ikitokea siku nyingine mabadiliko kama haya pia nao wapokee. Msianze kuleta ubishi ubishi ile nani, kwa sababu mganga wetu kasema tulete mambo yetu pale. Maana kanisa sababu zenu huwa sio za mpira. Kwa mtaalamu kashasema tumefikia vitu pale, sisi tutuhamisha saizi tutatoa saa ngapi? Kwa hiyo hiyo vitu havina maana sana. Nimefurahi sana kukaa na mdogo wangu Ahmed hapa kwa sababu anikumbusha matukio mawili makubwa sana. Mara ya kwanza mimi nakaa naye hivi kwenye kuizungumza mechi ilikuwa tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2022, tunaujadili mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi ambao ulikuwa ufanyike kesho yake. Wakati mimi Ahmed anaongea hapa, mimi nimekaa pembeni, nikapigiwa simu kwamba nimekuwa baba mpya mjini, yaani nilipata mtoto wangu akawa amezaliwa muda huo. Ilikuwa jambo kubwa sana kwangu, na tulikuwa tunakwenda kwenye fainali na yule mtoto nilimuita Prince kwa wakati ule kwa sababu ya nilikuwa nafurahishwa sana na namna Prince alikuwa anafanya, lakini kwa sababu Prince amehama timu yetu na jina nimelifuta, nimeenda kufuta kuanzia kwenye vyeti vya cheti cha kuzaliwa na kila kitu. Sasa ndio Naushad, sio Prince tena.
Na huo ndio ubaya ubwela.
Nitakuja kwenye hilo. Alafu mara nyingine ambayo inanikumbusha sana, ila hii ilikuwa ya kwanza kabla ya hiyo niliyoitaja, ila hiyo imeanza kwa sababu ya ukubwa wake. Wakati naanza kuwa kwenye nafasi hii ya Azam FC, mimi ni mkuu wa idara ukisema sijui nani, mimi sio afisa habari, afisa habari ni Hashim Idi, ndio size yako wewe. Mimi ni mkuu wa idara pale juu. Kwa hiyo siku ya mechi yangu ya kwanza tunakwenda kucheza na Simba. Of course mechi yangu ya kwanza nikiwa kwenye nafasi hii ilikuwa dhidi ya Simba, katika mechi moja ambayo tulifungwa magoli mengi ya mpira umetoka nje, yaani mpira unatoka nje, watu wanajua unarushwa, inapigwa ndani goli. Sasa ile mechi, baada ya mechi nilikuwa devastated, niko nje ya uwanja, sijui naelekea wapi. Bwana mdogo wakati huo kabla hajakuwa na akili mbovu kama tunazo sasa hivi alikuwa na akili nzuri sana. Alinichukua kwenye gari yake mpaka nyumbani akaniacha. Kwa hiyo inanikumbusha vitu vingi sana ninapokaa naye hapa. Tuje kwenye mchezo wenyewe. Sisi Azam FC tumejiandaa vizuri sana kwenye mchezo huu. Timu yetu iko mazoezini tangu jana. Tulitoka kwenye mchezo wetu wa mwisho wa Tanga na Arusha dhidi ya Coastal Union, tukapata mapumziko mafupi, tukarudi kambini. So timu yetu iko vizuri, inaendelea na mazoezi. Mwalimu amesikika akiongea hapa, amesikika Captain Lusajo akiongea hapa, kila kitu kinaenda vizuri. Tutawakosa wachezaji muhimu wawili kwenye mchezo huu. Hadi sasa mazoezi ya leo hatujui ataleta nini baadaye, au kuanzia muda huu kuendelea mbele chochote kinaweza kubadilika, lakini hao wawili ni confirmed kwamba hawatakuwepo kwenye mchezo. Adolf Mtasingwa aliumia kwenye mchezo wetu dhidi ya Mashujaa na Jone Blanco ambaye anaumwa, ana homa. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili hawatakuwepo, lakini the rest wako kamili kabisa wakifanya mazoezi na kujiandaa kuelekea mchezo huu. Bwana mdogo amezungumza hapa mwisho mwisho, amechomekea swala lake la nini nini, nimesema nini,
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Na wahakikishieni kwamba kuanzia kesho hii kauli itabadilika, itakuwa kama ifuatavyo. Naomba hili swala sasa mzingatie kwa vizuri sana. Itakuwa ubaya umara, unyela ubwela. Na nitaifafanua. Ubaya umara, Unyela Ubwela. Ubaya umala maana yake ubaya umeisha. Walipokuwa wakitangaza kwamba ubaya ubwela, kwa maana kwamba ubaya umerudi. Kama mnajua ubwela, ubwela, ubwela maana yake umerudi. Nilimwambia siku moja mdogo wangu alikuwa sijui alimwambia nani ya maneno, alafu akawa anahangaika hangaika kuyatafsiri kwa watu waelewe. Nikamsikiliza nikasema huyu dogo anachoongea huyu alichoambiwa kuelewa. Kwa hiyo ikabidi nimueleze maana ya hiyo ubwela, kwa sababu neno ubwela unajua lina historia kubwa sana kwenye uhuru wa nchi hii. Mwalimu Nyerere alipoenda kwenye Umoja wa Mataifa mwaka 1954 kwenda kupigania uhuru, aliporudi wazee wa Dar es Salaam walimpokea kuanzia airport kwa miguu hadi makao makuu ya tano hapo Lumumba sasa hivi, wakiimba baba Kabwela uno, baba karudi kutoka uno. Sasa Kabwela kwa sababu ni baba kaa, ikiwa uu itakuwa ubwela. Kwa hiyo pale neno lenyewe ni ile bwela. Kwa hiyo kwa sababu ni baba anakuwa Kabwela, kama nini ndio kwa hiyo. Kwa hiyo nikamweleza mdogo wangu kwamba ulichokisema umebumba bumba sana, hujui unachokiongea. Lakini ni hivyo kwamba ubwela maana yake umerudi. Sasa umeisha, umerudi mpaka umeisha. Kwa hiyo utakuwa ubaya umala. Katika lugha ile ya ubwela neno lake lingine umala, ambao maana yake umeisha. Kwa hiyo kuanzia kesho ubaya umala, unyela ubwela. Sasa nini unyela? Hao walikuwa wanyela kabla. Unajua mnyela, yani wanyela ni wale wasio, yani wale wasioelewa, wasioweza kufanya kitu, yani mbende mbende ndio unyela. Sasa kuanzia kesho ule umbende mbende wao utarudi. Kwa hiyo itakuwa unyela ubwela, ubaya umala. Nimemaliza. Karibuni sana. Kama kuna maswali.
Maswali hamna eh? Mpe pole sana Dr. Simba, na tumefurahi hayupo.
Nimefurahi eh?
Tafsiri yake ni kwamba pale katikati ni mali ya Ngoma na Kagoma.
Huyo alofuta picha.
Eh?
Alonuna.
Kagoma.
Mmeshamlipa. Alifuta, alinuna akafuta na picha zote, mmeshamlipa.
Eh.
Okay. Kwa hiyo kulipa mpaka wafute picha. Mna tabu, mna tabu sana.
Wanachanganya kwenye picha.
Kwani Kagoma kufuta picha?
At the archives.
Wengine wanaofuta sasa hizi wameiga. Inaonekana walipiga simu. Mbona vipi unafanyaje huko? Tunashukuru sana. Naona maswali hakuna. Muwe na siku njema.
Naam, ni